Lakini wakija kwangu wakiniomba ni wafadhili, nitafadhili. Na kama wako, kwani kuna makosa gani? Ikiwa wako wabunge au kama kuna matajiri ambao wanauzuliwa urongo na serikali kwamba wana finance MRC, kama wako ni shida ni kitu gani?
Ni matamshi ya hii leo kutoka kwa mbunge maalum Sheikh Dor wakati jamii ya Waislamu ikikutana mjini Mombasa kuzindua chama chao cha Unity Party of Kenya. Isitoshe, Dor ameikashifu vikali serikali kwa kile anachosema ni kutangaza vita dhidi ya kundi la Mombasa Republican Council MRC badala ya kulihusisha katika mazungumzo ili kuelewa matatizo yake.
MRC ni chama cha halali. Sasa wewe unataka kushindana na mahakama, ngoja mahakama iseme kwamba MRC ni chama cha haramu, hapo ndio umzuie mbunge au mwanasiasa au tajiri kuwasaidia. Lakini kwa sasa Mkenya yoyote ana haki ya kuwasaidia MRC kwenye kazi ambayo wanaoifanya.
Matamshi ya mbunge huyu yanajiri licha ya baraza la mawaziri kutoa agizo kwa idara ya usalama nchini kuanzisha harakati za kukabiliana na wanachama wa kundi hili kwa nia ya kuwashtaki mahakamani kwa kuchangia kudorora kwa usalama katika kanda ya pwani ya Kenya. Ni jana tu ambapo kwa mujibu wa haya, Rais Mwai Kibaki alitoa onyo kali kwa yeyote mwenye nia ya kuvuruga amani, hasa kuhusu kunuia kutatiza shughuli ya mitihani ya kitaifa inayoanza siku ya Jumatatu.
If you interfere with a child who is doing examination, what are you demonstrating? Indeed, what are you demonstrating? That you are stupid. There is nothing else, surely. There can be nothing else but that you are stupid.
Aidha, ni hapo jana ambapo mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro, baada ya kikao cha faragha cha siku nzima na maafisa wa usalama eneo la Pwani, alifichua kuwa upelelezi umeanzishwa dhidi ya wanasiasa watatu na wafanyabiashara mashuhuri wawili wanaodaiwa kuwa ndio wanaofadhili shughuli za kundi la MRC nchini.
It's not just a blind investigation that you're doing. Investigation must be informed by intelligence or information that you're having. You get that intelligence and you try to package it. If there is any credible evidence, you'll definitely take people to court.
Baada ya kujitokeza kwa Sheikh Dor kuwa ufadhili wa kundi la MRC si jambo baya, swali sasa ni je, wale wanasiasa wengine na wafanyabiashara ni kina nani? Uchunguzi umebainisha kuwa kati ya wanasiasa wengine wawili, mmoja ni kutoka kaunti ya Kilifi na mwingine ni mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa mkoani Pwani. Uchunguzi huo pia unabainisha kuwa mmoja wa wafanyabiashara anahusika na shughuli za forodha na mwingine anahusika na biashara ya uchukuzi, ujenzi na mikahawa. Je, watajitokeza pia hadharani? Patrick Injendi, Citizen Nipashe.